Yes, kumekuwa na ishu moja ambayo imekuwa ikizungumzwa sana na mashabiki, lakini pia wasanii kutoka Tanzania wamekuwa wakihusishwa sana na hii skendo ambayo imekuwa ikitafsiriwa kama kufeki baadhi ya vitu ambavyo wao wanakuwa wanaonekana navyo. Yaani inawezekana msanii amenunua kitu fulani, alafu wachunguzi wa mambo huwa wanakuja na quality ya kile kitu ambacho amenunua, wanakuja na ubora wake, lakini pia wanakuja na ile origin ya kile kitu, alafu wanauianisha na bei ambayo ameitaja, wanakuja kutoa majibu kwamba inawezekana msanii huyo amefeki taarifa ya kile kitu ambacho amekinunua. Sasa msanii kutoka Tanzania Harmonize ameamua kushare na mafanzi wake kile ambacho kinaendelea kule nchini Marekani, na moja kati ya kitu ambacho ameamua kushare na wadau wake ni kwamba alikuwa kwenye moja kati ya duka maarufu sana nchini Marekani ambalo linamilikiwa na mwanamitindo mmoja ambaye nitakuja nikufahamishe maisha yake yakoje, lakini pia nitakuja nikufahamishe biashara yake ikoje, ambaye huwa mara nyingi anawauzia mastaa mbalimbali duniani vitu ambavyo huwa wanavitumia sana. Sana sana jamaa huwa anauza chain ambazo zinatumika na mastaa mbalimbali, anauza handbag ambazo zinatumika pia na mastaa wengi sana duniani. Sasa Harmonize ameshare na sisi kupitia Insta story yake video clip ambayo inamuonyesha akiwa kwenye hilo duka, alafu yuko na Djstromy6 wakiwa wanafanya shopping ya baadhi ya vitu, na moja kati ya kitu ambacho ameshare na sisi ni cheni ambayo ameonekana akinunua kwenye hilo duka, lakini pia kuna vibegi fulani ambavyo huwa vinauzwa kwa seti, pia amenunua seti kadhaa ambapo gharama zake kama unavyotazama hapo kwenye hii video zinaonyesha hiyo risiti ambayo inasomeka kama dola 598, ambayo kwa reti yetu ya Kitanzania ni kama zaidi ya 1,300,000 kwa fedha za Tanzania. Sasa hii ameamua kuifanya tu Harmonize ili kuwaonyesha watu kwamba kuna maisha mengine ambayo msanii hatakiwi kufake, hatakiwi kudanganya kwa mafans na mashabiki. Sasa hii Harmonize ameamua tu kuwaonyesha mafans wake kwamba kuna maisha mengine ambayo hutakiwi kudanganya, unatakiwa uonyeshe reality ya kitu ambacho unakifanya. Umeona, tutapata taarifa pia kuhusiana na pengine gharama ambazo zimetumika kununua hizi cheni ambazo unazitazama, lakini kwa hizi seti za hivi vibegi vya mkononi na vya kuvaa amevinunua kwa seti moja kwa shilingi zaidi ya 1,300,000 kwa seti moja. Sasa hatujajua amechukua seti ngapi, lakini ni dola 598 kwa kila seti ya hivi vibegi. Vinakuwa kama vibegi vitatu hivi kama sio vinne. Kunakuwa na kibegi fulani hivi cha kuning'iniza mkononi, lakini kuna kabegi fulani ka kuvaa mgongoni na kuna aina nyingine pia ya vibegi ambavyo vinakamilisha seti moja. Umeona bwana? Sasa inawezekana ameamua tu kuwa prove wrong mashabiki ambao huwa wanazungumza sana kuhusiana na hivi vitu. Na mara ya mwisho pia tumeona wasanii mbalimbali wamekuwa wakiingia kwenye skendo za kufeki baadhi ya vitu ambavyo wao wanavinunua na kuvitangaza. Yes, na hii inawezekana Harmonize ameamua tu kuwaonyesha mashabiki zake kwamba kuna maisha ambayo msanii hatakiwi kufeki sana. Kuna vitu vingine inabidi uvionyeshe tu na uonyeshe reality yake ambayo ndivyo ilivyo kwenye maisha ya kawaida ya muziki, lakini pia na maisha ya kawaida. Sasa hiyo ni shopping, pengine ni kwa ajili ya show inayofuata ambayo itafanyika Arizona. Lakini upande wa pili pia Diamond Platnumz nitakuletea pia ratiba yake imetoka, ambayo kuna baadhi ya maeneo ambayo watafanana na Harmonize, maeneo ambayo tayari Harmonize ameshatoka kama Houston, na Diamond Platnumz pia ataenda kupiga show mwezi wa 10. So video inayofuata na kuletea ratiba kamili ya show ya Diamond Platnumz ambao pia yuko mbioni sasa hivi kukamilisha maandalizi ya kukwea pipa na kwenda zake Marekani kwa ajili ya ile tu ambayo imeandaliwa kwa ajili yake mwezi mzima wa 10.